Unaiabudu sana na unaitukuza sana kuliko sehemu ambazo ziko ndani yako ya muhimu, ambazo hazionekani lakini ni za muhimu kuliko miguu. Unataka kusema namna gani mchungaji? Nataka kusema ya kwamba katika maisha yetu na vile mtu ameumbwa, ndani yake kuna kitu kinaitwa liver. Maini. Can you do without liver? Do you see liver? Come on, talk to me, church. Talk to me, church. Kuna moyo ambao unapigaga damu. Unaonekanaga. Ni wa muhimu sana, lakini hauonekani, na hata ubishanagi ukuje huku uonekane. Unakuwa tu kule ndani, kazi yake ni kutupa tu damu. Bwana pesa. There is another part that is called lungs. Tunaita po. What do you call lungs? Kwenda wewe. Ni Kikuyu unahubiri hapa, ni Kiswahili. Ni mapovu, mapafu, eh? Ni mapafu. Mahuri. Unaletea Kikuyu hapa, wewe ni Mkikuyu, mimi ni Mluhya, wewe unatoana wapi na Kiswahili? Now look at this. Hizi mahuri ama hizi mapafu kazi yake ni ya kusukuma hewa nje na inarudisha ingine ndani ili mtu aweze kusimama. Kwa hivyo mapafu zikitolewa mtu anaanguka. Kwa hivyo mapafu haionekani lakini ni ya maana sana. Hapa kuna watu wa muhimu sana lakini hawaonekani. Hawajulikani hawa watu. Wanakaa humu ndani, tukisema ni kutoa bills wanatoleaga huku chini. Wana support ministry na hawaonekani. Bwana pesifa. Hautawakuta wakiimba kwaya. Hautawakuta wakihubiri. Hautawakuta wakicheza keyboard, lakini ni wa muhimu. Turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, God loves you so much and you are so important in the kingdom of God. Na kama hautamwambia, mimi nikwambie wewe ni wa maana sana. Njoki, wewe ni wa maana sana. No muone shosho akirite haria. Anakaa tu pale, hakujagi hapa mbele. Hamtatoa muona akitoa ushuhuda, lakini ndani yake kuna vile anaambiaga Mungu kuhusu hii huduma. Anaambiaga Mungu akienda kulala, "Ee Mungu, kumbuka huduma ya The Ark. Oh, she's our intercessor." Na Mungu anaweza kusikia shosho kuliko wewe, kwa sababu wewe ni muongo sana. Na wewe unaongeaga mambo zingine ambazo shosho haongei. Wewe ni mtu unajinajisi na hata interruption ya wale watu mnakutana naye. Lakini shosho akitoka asubuhi anaenda katika biashara zake, wenye anakutanaga nao hawawezi kumcontaminate. Kwa hivyo hata jioni akiomba, maombi yake yanafikia Mungu kuliko yako, kwa sababu ya njia ya utakaso. She stood before God, before God because of this ministry. Hiyo inakuambia usimchukulie kwa uwepesi. Huyu mtu ni wa muhimu. Wewe ni wa muhimu. Mimi nasema hata kama husimamagi hapo, wewe ni wa muhimu. Unaweza kosa kujua ya kwamba wewe ni wa muhimu. Ni wewe unafanya kanisa hili liitwe The Ark. Sio kwa sababu unasimamaga hapa. Kama hangekuwa na washirika, basi tungekuwa wapi? Mimi naona wewe ni wa muhimu sana. You are very special. You are very special. You might not have get access to stand in this pulpit, but I make a declaration today. May the Lord reward you and remember you. Bwana apewe sifa. Hawa watu ambao ni wa dhamana, niweke kitabu cha Wakolosai pale. Colossians 23:24. There is a reward for these people. And I want to tell you, whatever you do is not in vain. Tell your neighbor, neighbor. Sema hii jirani yako, neighbor. Chochote unafanyaga wewe sio bure. Mungu atakulipa. Kuna watu wanaletaga maziwa ofisi hii, hamuwajui, na wako hapa. Kuna watu ambao wanapikiaga mchungaji, wanatoa fedha zao over the week na huwajui, na hawajawahi simama hapa wajulikane. Hapana, lakini nakulaga kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi.
Na watu hawajulikani. Lakini katika rekodi za Mungu wako, hawa watu mbingu inawajua. Ambia jirani yako unajulikana. Ambia jirani yako unajulikana. Sio kwa sababu ya jina, lakini kwa sababu ya matendo. Matendo ndio inafanyaga mtu anajulikana. Na wapendwa, wacheni niwaambie, my brothers and sisters, whatever you do in this life, the Lord will never forget to reward you before you die. Bwana apewe sifa. Hebu niwekee pale ambapo nimekuambia tafadhali. I want to show you the reward. Kuna watu wanaletaka sukari na hawajulikani. Wakati mmeenda nyumbani, wanakuja na paper bag, wanaweka mandazi pale. Kuna watu wanakujaga na kangumu, wanaleta na hawajulikani. Wanasema wacha kwaya ikule hiyo. Hawajulikani, hawatangazwi. Wao wanakujaga tu hivyo tu, pole pole tu. Mimi nasema Mungu anakujua. Mimi nasema Mungu anakujua. Hata kama watu hawakujui na hawakupongezi, there is God. Mimi najua huwezi shangiliwa kwa sababu hata watu hawakujui. Watu wanatakaga yule mtu anatokea na anakuja anawekelea kitu hapa, anasema bariki. Maandiko yanasema ya kwamba heri ni ambao mnafanya matendo ya baraka katika siri, ni kwa sababu siku moja the Lord will reward you openly. Sio kwa siri. Mimi nasema wenye wanafanya yale ambayo ni mema, matendo yao watalipwa mchana peupe. Angalia hapo. Nasema namna gani? If, na mimi nataka msomage, nyinyi wasomi. Soma. Somaga kama msomi. If indeed you continue in the faith, grounded and steadfast, and are not moved away from the hope of the gospel which you heard, which was preached to every creature under heavens, of which I, Paul, became a minister. 24. I now, in my suffering for you, and fill up in my flesh what is lacking in the Hapana. Huyo hakutupatia kwenye nilimwambia. Nimesema nini? Colossians? Mimi nimesema Colossians 3, sikusema 1. Huyu anatupeleka pale ambapo hata sikusema. Wewe ambao uko huko, Mungu na kufungue macho. Nasema Colossians 3:23. Mimi anataka kunihubiria mambo ambayo siko. Mimi anataka kunitoa kwa roho. Rudisha mimi kwa roho. Soma hapo. Ambia jirani yako nao unamulikwa na tochi kubwa. Na wakati Mungu anasema ya kwamba whatever you do, we chochote ambacho unafanya kucheza keyboard. Haya, you must be in action somehow, I say. You must be doing something in this life. You must be in action. You must be in action. You must be in, not just stay, just relaxing. Bible talks about and whatever. Soma, do it as the Lord and not to men. Usifanyie mimi, fanyia Mungu. Wale wote ambao wanafanyaga huduma yao kwa kazi hii kwa sababu ya Mungu, there is a reward. You do it because of God, not man. Bible say, knowing that from you will receive what? Can you talk? Aha, you receive what? Of you. Tell your neighbor it's not in vain. Wale ambao wanafanyaga kazi wakifikiria kwamba tunatoa bills, it's in vain. No. After 5 years to come, the Lord will pay your rent. The Lord will meet your bills in a very, very, very hidden way. Hata hautajua kwamba ni kwa sababu ulifanya toa bill. I say there is a reward. Wewe ni wa muhimu.
Hata hamwezi kumaliza. Na kweli kanisa hii ni kweli. Ina watu ambao wamejawa na ile roho ya ni kiburi ama ni kupuuza. Mimi nasema hawa wamebarikiwa. Na maandiko yanasema ya kwamba they shall be rewarded. And not by men but God. Praise Jesus. Now there is something that I want to drive in here. These people, they always go unnoticed. Ni Mungu anaonaga wakitoka, ni Mungu anaonaga wakifanya. Kuna mama alikuwa analetaga maji hapa na pia nyinyi. Kuna wakati mmoja alisimama hapa kusema mnakunywa maji ya dimu. Si mlikuwa mnaleta maji ya dimu? Aliwacha. Ninauliza, aliwacha? Oh. Siku nyingine aanze hapo. Mlimpatia nini tangu wakati alileta hiyo miaka yote? Kuna kitu mlimpatia? Pahali alifikisha, kuna kitu Mungu alimpatia lakini hamjui. Kuna kitu ambacho Mungu anainuaga kwa wakati wake. Na wakati wa season hiyo ikiisha, story inaisha. Maana haikuja milele, maana ilikuja kwa wakati wake na ikafika mahali and the manna ceased. Sasa mtu anauliza ilienda wapi maana? Na maana ni kusema ya kwamba ni nini hii? Ni nini hii? Kuna watu walikuwa wanajiweka tu. Ah, ni nini hii? Mana, mana, mana. Ni nini hii? Ni nini hii? Mpaka dakika ya mwisho wakati iliisha wakasema wapi nini hii? Hiyo sio ya kukula milele. Kuna wakati mtu anafundishwa na anawekewa maana. Wakati maana inaisha, think twice. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. I want to hear something. Somebody say amen. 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 Hawa watu ambao wanafanya kupatia kuhusu mtu ambao tumekuwa tukimsoma hapa kila wakati, anaitwa Paulo. Na tunasema ya kwamba Paulo ni kama nusu ya injili ambayo tunahubiri siku ya leo. Na wakati mmoja tulikuwa tunaongea kuhusu Paulo, tulisema majaribu ya kuwa Paulo ilikuwa mengi sana kwa sababu ya kile alikuwa amebeba. Asante kwa hiyo Bwana, amen. Kile kinafanyaga mtu awe na attacks na mtu apigwe na mtu ainukiwe ni kwa sababu ya kile amebeba. Mtu ambao hana kitu hainukiwagwi. Paul hakuwa na vita kama Peter. I mean, Peter hakuwa na vita kama Paul. Paul ndiye ambaye aliokoka nyuma ya kina Paul, Peter. Lakini yeye alijikuta katika vita nyingi kuliko wanafunzi wengine wote. Na tunaelewa wakati mmoja alikuwa anaenda Damascus kuua watu wa kanisa. Maandiko yanasema akakutana na Mungu, akamwangusha chini, akambadilisha, akamfanya mmoja ya watumishi wake. Bwana apewe sifa. You now remember this. Peter hakuwa na vita wakati wa hakuwa ameokoka. Hakuwa na upinzani wakati alikuwa ameokoka. Hatujasikia siku moja amepangiwa kuuawa. Pia Paulo hakuna siku moja tulisikia kabla hajakuwa transformed amepangiwa kuuawa. I know the enemy will always plot a death against you because of what you are carrying and because of what God has put in you. Bwana apewe sifa. Alikuwa anasema ya kwamba akaanza kuhubiri habari njema iliyofanya watu wengi wabadilike na wakaanza kumtazama Kristo. Maandiko yanasema akaingia katika masinagogi akahubiria watu mpaka wale watu walikuwa kule ndani ambao ni makuhani na wazee wa kanisa na watu wale ambao walikuwa ndani wanaitwa Wayahudi, wakaulizana, si huyu ni yule ambao alikuwa anapiga wenye walikuwa wanataja hili jina? Si ni huyu? Si ni huyu sasa ambaye sasa ametugeuka ameenda upande ule mwingine?
Sinagogi yalikuwa yamejaa watu ambao ni Wayahudi ambao hawakupenda watu wa Injili. Hawakupenda watu ya njia ya msalaba. Hawakupenda watu wanaofuata Yesu Kristo. Hawakupenda wale ambao walikuwa katika hii sekta ya watu ambao walijiita Wakristo. Bwana apewe sifa. They hated them na by passion, na kusema Yesu alikuja juzi na amezaliwa na Maria na Yusufu, alafu amejifanya ni mtoto wa Mungu. Ati yeye ametumwa na Mungu. Sasa huyu ni mtoto wa kujifanya. They hated him just because ya vile alikuja. Bwana apewe sifa. Ni kama vile wengine wanakuwa hapa. Mtu akikuja mgeni na anajitolea sana, tunaanza kumchukia. Na alikuja akiwa mgeni. Hapana chukia hawa watu. Hawa watu wanakuwa na baraka. Na hawa watu wanakuwa wametumwa na Mungu. Ukiona mtu amekuja kwaya na ni mgeni na amejoin na ameingia kwa kwaya, msimwangalie vibaya. I'm talking to you ministers. Msimwangalie vibaya. Huyo ametumwa na Mungu. Na hamjui huyo mtu labda pengine Mungu anataka kupitia yeye nyinyi muokolewe. Wakasema huyu Yesu ni kibelebele, ametoa injili na huko anakuja kusema yeye ni mwana wa Mungu. I came to tell you today, we are ready to die with him. We are ready to support him. We are ready to stand with him until the end. Akakutana na watu ambao walikuwa wanaitwa kina Petro, ambao walikuwa wanaitwa kina Paul, wakasema tutakufa na huyu, hatuwezi rudi nyuma. Mimi nasema kama kuna huduma imeinuka leo, ninasema nitasimama nayo. Kama kuna mtumishi ameinuka leo, nitasimama naye kufa kupona. God loves the radical. Ambia jirani yako, Mungu anapenda watu radical. Ha? Wakati mtu anapigwa, wewe amuka naye. Hapana anguka naye. Amuka na. Kuna watu ambao wanataka anguka naye. Mimi nakwambia usianguke naye. Inua huyo mtu. Huenda ikawa kupitia huyo mtu ataniletea ukombozi, atanishikia baraka, atanifanya nisimame. Hallelujah. Hey. Because there are people who came and get hold of me when I was in the wilderness, when I had so many battles from elsewhere. There were people who came, stood next to me and said, Pastor, you're not going to fall. We are standing with you. And they stood with me. And today I'm rising high, and I'm where I am. While these people, they are also coming up. They are also coming up. They are also rising. They are also coming. Kama haungenishika, ungekuwa nini leo? Ha? Hata pastor wa ACK. Ha? Akaitwa na nani pastor? Mungu alijua huyo umeshikilia ndio atakufanya pastor. Huyo umeshikilia ndio atakubariki. Huyo umeshikilia ndiye atakumwagia mafuta. Huyo ambao umechagua, hey, yeah. Nasema huyo umechagua atakuwekelea mikono namna hii na uta Ambia jirani yako baraka zako ziko hapo hapo tu. Hapo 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 tu. Hizo hizo. Unajua kuna watu wa madharau. Na mimi najua shetani, maandiko yanasema ya kwamba anakuja kufanya nini? Kuua, kuharibu na kuiba. Shetani ni mwizi. Goma. Pepo nyeusi. Shetani garagaria. Nasema shetani anakujaga auwe na haribu, afanye nini? Ndio unaonaga hakuna huduma ambao hainaga vita. Kila mchungaji akisimama namna hii, either awe ni mmoja ya wale wanapenda wanawake sana ama devil worshiper. Kwa sababu kile ambacho kitaweza kuangusha mtumishi ni nini? Hey, wanawake, hey, wanawake. Wanawake. Na unajua ukiwekelewa hiyo, hakuna kitu kingine mũndũ athiaga agĩka atĩa? Thiũkio? We, iti ndauga. Sikia hii. Wakati unaambiwa ni devil worshiper, watu wanatoroka. The same thing happens because the devil doesn't want you follow that vision.
Because this vision God has planted, it has a purpose. It has a reason. This vision will make people millionaires in this house. This vision will bring people into nation. Ay, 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 ay. Nasema there are people who are here today. They are entering into their destiny tomorrow and day after tomorrow. Kuna watu wataingia katika rekodi za kimataifa kupitia haya maono. Kuna watu watapanda ndege kupitia hii maono. Mimi nasema kwa watapitia kwa haya hii maono isichezewe. Hii maono inaweza fanya watu wawe wachungaji. Inaweza wafanya watu wakuwe makuhani. Ambia jirani yako acha mchezo na hii huduma. Kama wewe ni subua, tutakusubua mpaka usubukike. Wanjiku, ukaa. Ulikuja hii kanisa ukiwa namna gani? Mtoto.
Nilikuwa mtoto.
Mtoto. Nimekulia mpaka umekuwa namna hii. Simama hapa. Nataka muone hii mafuta kweli kabisa kabisa kama ni ya kukodesha. Nataka mniambie hii mafuta kama ni ya kukodesha ama ni ya mafuta kama hii uliiona wapi? Mafuta inajenga mama. We, uliolewa wapi? Kwa hii maono. Angalia jirani yako mwambie usicheze. Hii maono inaweza kukutafutia Bwana hapa hapa. Hai. Mwambie usicheze. Hii mwambie hii mafuta na hii madhabahu na hii maono inaweza kutafutia bibi hapa hapa hapa. Nduke hawe nikihenya. Wanjiku, wina twana tuigana
Ndina kamwe na.
kamwe na nuthu. Ambia jirani yako we, hii maono inaweza kupatia mtoto na nusu. Let me tell you, watu wamezoea kushusha wengine na kudharau na kushusha watu. Kuna watu wamebeba utukufu na wamebeba uzito lakini hawaonekani. I don't need to speak for people to hear, but there is something, there is action, there is man in action. Whatever I am doing is moving the mountain. God is looking for people who are going to make the difference. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Wacha nikwambie, kuna vitu hata zinazunguka namna hii. Hari indo ikugwa o githiũrũrũkagia. Ndauga thiũrũrũke ũguo. Kuna vitu vitazunguka namna hii. Ukirudi Kongo zitakuwa zimekuacha. Nasema kila nyororo zimekufunga katika hiyo gereza. Karabagasanda. Kuna watu walikuja hapa wakiwa chini sana sana, lakini hii mafuta imewatengeneza, wamekuwa watu wa nguvu. Na ndio nasema ya kwamba this vision is not for bishop. This vision is for you. I say to you, brethren, the vision belongs to you. Jesus had brought deliverance not for himself, but because of the world. He gave himself because of the people. He died because of the people. I say the vision belongs to you. Oh, Paul wakamchukia, wakaona huyu ametugeuka. Na maandiko inasema ya kwamba wakakusanyika wazee wa kanisa na makuhani, wakapanga vile wanaweza kumwangamiza Paulo, kwa sababu anageuza wengi akiwaelekeza kwa Kristo. Wanapanga vile watakuua, wanapanga vile watakuangamiza kwa sababu umemfuata Kristo. Katika ulimwengu wa roho, mapepo hasifurahii wakati unaunganika na mwili wa Kristo na unasema ya kwamba unaenda kuabudu Yesu. Ona no guthwo nĩ nduthi. Ndauga ona no guthwo nĩ nduthi. No ndarĩria igũrũ. Kama kuna kitu ambacho kinajipanga kikuangamize wakati unaenda kumtukuza Bwana, Nasema hicho kitu kiwe exposed katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtoto atagongwa barabarani akiwa amebebwa na pikipiki akija kanisa. Hakuna mtu atakayepata ajali akienda kutafuta Bwana. Look at this. I am here to make this announcement. Wakati wanapangia Paulo aweze kumuua, maandiko yanasema kwamba habari ikajulikana. Nasema habari ikajulikana. Wale ambao walikuwa wamepanga kufanya vibaya Paulo, Mungu akafichua hiyo siri. Nasema wanaokupangia mabaya mwaka huu, wanaokaa chini wakijadiliana vile utaumia, nasema hawatapata amani. Nasema hawatapata amani. May that be exposed in the name of Jesus. Kama vile watamuua. A good man, a brother planned for destruction. A good man carrying the gospel planned to be murdered. Sad news. The heaven looked down and saw the plot. Na Mungu akasema, this is not the right time for Paul to die. I say this is not the right time for you to be killed and destroyed by whatever circumstances that is surrounding you. I say this is not the right time that you are supposed to be destroyed by financial crisis. Oh, Jesus. Jesus in heaven looked down. Bible says he's our intercessor. Yeye ndio anatuombeaga. Akaona walimpangia jemo namna gani akienda kwaya. Na anajua hii pikipiki ndio atapanda, na ikifika pale Kiratina mwisho it cause accident. Akufe akienda mission. Naye Mungu anasema this secret and this mission has to be exposed. Nasema God will expose them and he will expose the mission. Whatever they are intending to do to your children, it will never happen. Whatever they are intending to plan against you, it will never happen. I am here to make a declaration. Whatever the enemy have planned against you, against your children, against your ministry, your ministry will never die. Your ministry will never die. Oh, ambia jirani yako imefichuliwa. Come on, turn to your neighbor, tell your neighbor. Umesikia hii? Mwambie yote yamefichuliwa. Mwambie waliokupangia na yale walipanga imefichuliwa. Fanya hivi. Fanya hivi. Kumbe Mungu anafichuaga mambo ambayo yamepangwa kwa siri na wachawi na waganga. Wakisema hii huduma utafunga, walikuwa peke yao, lakini Mungu alikuwa watatu. I see hakuna mchawi ambaye ataweza kuficha Mungu siri kuhusu watu wake. Hapana. God will never allow. I know in the realm of the spirit tumepangiwa vibaya. Kuna watu wanatuangaliaga hivi kwa runinga, inawakera, wanasikia kukufa. Nasema mujinyonge nyinyi. Nasema mujinyonge kabla hatujakuja kuwanyonga, kwa sababu sisi ni kisu chenu. Sisi ndio tunajua mahali mnastahili kushikwa, mubadilike. We are coming after you. We are coming. Ngoja kidogo. Paul, somebody say Paul. Let me just finish here. Paul was a man who was loaded. He's the man who wrote the book of Ephesus.
Waefeso.
Corinthians.
Corinthians.
I don't know.
Ingine?
I'm not sure.
Letter of Timothy.
Timothy.
First and second. Another one.
Acts.
Acts. Another one.
Romans.
Ingine.
Second Thessalonians.
Thessalonians.
First and Second Corinthians.
First and Second Corinthians.
Oh, mtu ambaye anaenda kuuawa ni maandiko. Nasema ni maandiko. It's a whole library of the New Testament. It's a whole library. Ni mtu ambaye ni nusu ya Injili. Nasema katika vitabu ambavyo vimeandikwa in the New Testament. Three quarter is Paul. Three quarter is Paul. Unajua wale watu ambao wanataka kuuawa ni wale watu loaded. Unajua kwa nini unataka kuharibiwa? Nyumba yako inaharibiwa kwa sababu kuna kitu ndani yako. Huyu mtu ana ushuhuda. You didn't hear what I said. Nasema ana ushuhuda. Hata kama hausikii leo, ngojea miaka 4. Ngojea miaka 3. Ngojea miaka 5. Ngojea miaka 6. Nasema wait. Tell your neighbor, neighbor, give me time. You see me in my true colors. Give me time and you will see me in my true colors. One day, one time. Don't look at me the way I am today. Don't look at Paul the way you are seeing today. Kuna wakati amewekwa ndani ya meli, anaenda kupelekwa persecution, lakini katika hii hali lazima kwa there is an epistle in me. There is Corinthians in me. There is Ephesus in me. There is Acts of the Apostles in me. There is First and Second Timothy. There is a Thessalonica. I say I am a full epistle. Don't look at me and hate me. Pray for me. Because this vision will deliver the second president, the 10th president in this republic. Haya, hata kuna watu wamecheka. Ehe. Mnakumbuka Yesu wakati alienda kwa Jairus? Alienda akasema mtoto hajakufa ni kura. Wakafanya nini? Akasema tokeni. Tokeni wote. Nyinyi watu wa kuchekea. Mnasema ya kwamba all those who are doubting of who you are today, I'm declaring today that they will come to see what the Lord can do in your life one day. Kile wanachukia leo watakiona kesho. This is the sweet of the part of the story. Maandiko yanasema ya kwamba when Paul received the information, he shared with the brothers. He did what? He did what? Ask your neighbor, neighbor, do you have brothers whom you pray with them? Tell your neighbor, neighbor, you need a friend who will climb with you at the top of the mountain. You need someone who knows to handle you in the valley. Because tomorrow you are going to trust that person when you are in the top of the mountain. I don't want to miscalculate. Do you know why I made you an elder in this church? Oh my goodness. That is. I was been walking with her in the valley. Amen. In the valley, we were in good terms. Amen. You used to pray for me. You used to intercede for me. And now, I trusted her in the valley. And I knew when we get into the mountain with her, she shall never embarrass me. She shall stand in the mountain with me, lift up her hands up as I will continue worshiping and praising the Lord. There are some people you cannot trust. They are like devils. They start even eating you in the valley, discussing you in the valley, tearing you apart in the valley. When you get confused, you get those people, walk with them on the mountain. When you shall be in the mountain, they will destroy you. Hii huduma kabla haijafika international, we must vet people. We must vet you. Tell your neighbor, neighbor, you are under vetting. If you cannot perform in the valley, you cannot be trusted in the mountain. Mountain. Kuna watu sasa tumewapatia kazi ya kuokota pesa ya washirika kupitia grupu zao. They are in the valley. I'm trusting you in the valley to handle people's cash, Sijawahi umechukua hata moja ukanunua midi remwe. Sijawahi kusikia hata msimetoka shilingi 1000 ukanunua gasa simiti mbili. In the valley you must know who and who. Tell your neighbor, neighbor, you are under vetting. Wakati unawekwa viti za mbele hapa, you are under vetting. Unakujaga masaa gani? Mimi siwezi kubali wakati kanisa hii itakuwa na watu 1000 mkaage hapo, na wewe unakujaga saa 4. Akishati hiyo ikalete hapa. Ndio hata wewe haufungagi shati, haukuja na tai, kuja vile unataka. Shene athuri ya guthinja. Hapa tutaki watu wa kuchinja hapa. Hapa tutaki watu wa kuchinja. You must come like someone who is a minister. You are under checkup. You are under what we call vetting. Wakati hiyo kanisa itaitwa cathedral, wazee hawa wataingia namna gani? Wazee wanaingia na adabu. Tikoka watukanite ta mukoro auma umaja. Ta mundu uma kurithia, kama mtu ametoka kuchunga. You are under vetting. The same thing to the choir. Today you are there, you are not there tomorrow. We shall not excuse you. We shall not give you that promotion. Whoever disappoints you in the valley, leave him. Are we together? Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alichukua Petro, Yohana na Yakobo. Akawaambia tuende kwa mlima tukaombe, kwa sababu si watu wote mtaenda nao. Kuna watu watakwenda kukuaibisha. Kuna watu wakwenda kulala. Na lazima tuende na Petro, kwa sababu Petro ni mwamba. He is as stable as a rock. Bwana apewe sifa. Tũngĩthiĩ nawe harĩa kĩrĩma-inĩ ũgacũnge no rũhĩtwa. Amen. Talk to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, can I trust you in my mountain? There are people who are very dangerous. When they see you, umenunua kasuti na kaguo kazuri kamekushika, na mlikuwa na yeye kule chini na nguo zile za mafiriri kubwa, zile ambazo zinakaa fulea. He, wakati ataona umenunua skirt suit, umechomoka at your mountain, anaanza kusema, hey guy, hey, leo ni mwitio uyu. Mwitio. Uliza jirani yako, can I trust you in my mountain? Can I trust you? Nakuamini sana na kudhamini sana. Kwa sababu hata wakati nilikuwa chini ulinidhamini na ukanisimama na wewe. Nikio gĩatũmire ngũige gĩtĩ kĩa mbere. Na wewe rĩu nĩndagũtua elder wa kanitha ũyũ. Ũikarage haha ta nding'ũri, wĩroragĩre andũ. Na arĩa mandĩa mũtwe ũkamaikaria thĩ ũkamera mũtirĩ mũtwe. Tiganai na mũtungatĩri. Nĩndĩrabatara andũ. I need people who can stand with me at the mountain, who can pray for me, who can intercede for me, who can lift me like Hur and Har. Praise God. And this lady, Bible says, wakati walipofika pale juu, Petro, John na James na Yesu wakiwa pale, wakamwambia Yesu, hapa ni kuzuri sana, hakuna haja ya kurudi huko nyuma, kule chini. Huko chini kuna kina Simon, ha? Watu wa kushusha watu moyo. Kuna watu wengine wanaitwa kina daktari, watu ambao ni wakupenda kuunganisha watu. Kuna watu wengine wanaitwa kama Jemo, na kuna kina Wekesa huko chini ambao wanakuja kanisa saa 5. Huko ni kuzuri, huko kwa mlima ni kuzuri. Kwa hivyo wakati nachagua, nataka kuchagua watu wanaitagwa mountain climbers, watu wanajua kupanda mlima, watu wanajua kukwea mlima. Halo, lazima uchukue watu ambao wanaweza kukwea mlima na wewe, sio watu wa kulala wakati mnasema ni kuinuka, sio watu wa kulala wakati mnasema mnatoa bills, niko shoga na gutira kanitha. I cannot trust that people. I cannot trust those people. Imagine wakati bills inafika, sasa hiyo anasema ni tayari ni moto. Na unapata ka message ka, unafikiria ni pesa imeingia. Ki message kirefu na maneno.
Praise the Lord, Pastor. Bishop. Leo hatutakuwa na nyinyi. Kifua inaniuma sana. And you want me to trust you in the mountain? You want me to trust you on the mountain? You wanted me to trust you on the mountain? Utaniangusha. Utaniangusha. You want me to trust you in the mountain? Hey, there must be people. Wakati unasema ni wakati wa bills, they are there with you. Wakati unasema ni kutoa, they are there with you. Wakati unasema ni kusupport, they are there with you. It will be a drama. Ama itakuwa kitu ambacho ni history. Wakati utaona mama, mother. Oka. Mimi ninaweza kukuhesabia siku ambazo huyu mama ashakosa kanisa. Na utaweza kuungana na mimi, ni kweli? Ha? Ninaweza kukuambia ni 4 ama 5. Na ujue ni Sunday ngapi zimepita. Hebu angalia jirani yako mwele utirite maigana wewe. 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 Hebu uliza jirani yako, wewe unaweza kuaminika kwa hii huduma kweli? Kama ni wewe tulikuwa tunangojea kweli wewe? Si unajijua? Dama. Oi kai. Kono wetu ikire maine. Ingiatigirwo tene ikũrũka. Ndĩ nyiki ndorete na gũkũ. Ngĩcoka kwĩhũgũra mathire. Halo, nasema chagua hao watu na uangalie vizuri wale ambao watapanda mlima na wewe. Haleluya! Yesu anatuonyesha ya kwamba tusiamini watu wote. He had 12. He had. Ukiona watu nimewaweka pale, hawa watu ni trustee, wanaita kwa trustee. Ukisikia mtu ameitwa kuta trustee, ujue wakati hayuko ninajua ako wapi. Na ninashukaga hawa kama maziwa ikiwa jikoni. Haro. Kwa sababu trustee kanisa kuanguka inaanzaga na wapi? Na kabla hajaniangusha ni mwangu nini ngumuikie thi kuma kirimaini. Pugucu. Na akigwa guo gucio ũngĩ. Nigetha hatigwo tuona gap. Bwana siwe. Now look at this. Maandiko yanasema kwamba brothers wakakutana wakaanza kufikiria vile watakavyofanya. Ni Mungu hupatia watu idea ya utajiri, ya kusimama, ya kuinuka. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema ya kwamba wakashikana, wakatengeneza kikapu. Wakasema kwa sababu milango imechungwa na madirisha ya nje yamezuiliwa, tunataka kuokoa Paul tukiwa wote, kwa sababu Paul hawezi kutembea ama kujiokoa akiwa peke yake. Maombi yetu inaweza kufanya hii huduma isimame. Ambia jirani yako, shika kikapu yako. Kamwambia sasa, hii maono ni yetu sisi, kwa sababu injili ambayo inapigwa hapa ni yetu sisi, ndio tunapigwa. Paulo akipigwa ni mimi napigwa, injili ikipigwa mimi ninapigwa. Usifurahiage wakati Naomi ako na mashida. Sasa hiyo kuna wengine wanapigia gitaa mfuko. Nasema shetani anakuja kwako. Kesho utamuona na jembe kwako. Usifurahiage wakati mimi nimepatikana. Kesho ni we. Atarekeo ni oguo, rekeo ni oguo. Bwana apewe sifa. Leta ile nilikwambia. These people had an idea. Somebody say amen. They had an idea. God gave them idea. Wakasema we have no budukis. We have no spears. We have no weapons to fight these people. But they cannot fight us spiritually. They cannot fight us mentally. Amen. Amen. No tuage mbeca no tutigega mipango. Tunaweza kosa pesa lakini hatuwezi kosa mipango. Unanisikia? Si utoe hiyo kitu usikie mzuri bwana. Hii injili ni yako. Unasikia? Oh, kutoka huko. Unaweza kosa pesa lakini
Unapata mambo iko ingine.
ate? Mambo iko hivyo. Unaweza kosa pesa lakini hauwezi kosa mipango. Wakasema tuchikane, tutengeneze kikapu.
Tengeneze kikapu ambayo itatoshea Paul. Amen. Ambia jirani yako, tengeneza kikapu ambayo inatoshea maono yako. Ambia jirani yako, tengeneza kikapu ambao kitatoshea maono yetu, kwa sababu maono yako ni maono yangu. Bwana asifiwe. Tutengeneze kikapu ambacho tukiweka Paul ndani atatoshea. Kuja nikakuonyeshe sasa. Injili imeingia kwako. Injili imeingia kwa? Sema Paul. Paul. Tell your neighbor, Paul. Lazima tumtengenezee kikapu. And kikapu ambacho atatosha. Sema amen. Amen. Usitengeneze kikapu kidogo kuliko Paul. Sababu Paul akiingia ndani anaweza ponyoka. Hii maono ni ngumu na ni kubwa. Lazima tutengeneze a strong basket. Lazima tutengeneze kikapu kizuri na kizito cha kutoshea. Bishop. Bwana asifiwe. Wakachukua Paul wakamweka ndani ya kikapu. Ingia hapa. Wacha tuone kama atatoshea. Ingia ndani. Yeah, get inside there. Wakaona Paul ni mkubwa kuliko kikapu. Ambia jirani yako, endelea kujenga kikapu. Endelea, ambia jirani yako, endelea kutengeneza kikapu. Ambia jirani yako, leo ni siku ya kutengeneza kikapu. Amen. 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 Tengeneza kikapu mahali ambapo Paul akiingia hatakuwa na wasiwasi. Nasema tengeneza. Paul ingia. Paul ingia hapa ndani. Kaa ndani sasa. Kaa chini. Sema ametoshea. Sema Paul ametoshea. Sema Paulo ametoshea kwa kikapu. Nasema I can see the picture of this man. This is where the epistle is. Come on somebody. This is where Corinth is. This is where the First and Second Timothy and the book of Galatians is here. I'm telling you, there is testimony. Enda chini. Sasa nasema kuna hitajika watu wenye roho moja. Ambia jirani yako, Mungu akupe watu ambao hawana roho baya, roho ya saitani, roho ya kinyongo, roho ya madharau. Wakati umeinuliwa na wakati unataka kuokolewa, wanakosa kukusaidia. Nasema Mungu akupatie hawa watu wakati utakuwa chini, wakati unataka kuuawa, wakuokoe. Mbere ya Ngai ngiuga andũ arĩa othe manarũgama nani rĩrĩa ndarĩ wa kũragwo, Ngai aromũtungatĩra. Onokorwo mũtionirwo nĩ mũndũ mũkĩnjiarĩrĩria mbere ya Ngai. May the Lord lift you. May the Lord stand with you. Come on. Those people, they hide me in the basket when I was about to be killed and when I was about to be dismantled. They hid me in the cup. They hid me in the basket. There is a basket for you. I say, I will stand with you in the days of trouble. I will stand with you in the days of pain. I will make you a basket. I will make you a basket. Wahithire nani nĩngakũhitha. Wahithire nani nĩngakũhitha. Wahithire nani nĩngakũhitha. There are those people who will never leave you. Best friend. Watu ambao wanaitagwa people who are of your company. Kuna watu ambao jemo unaweza tembea nao wakati wa shida, wanasema wanako aranyitirwo akeiya. Ha. Ona to kũiya, ona ti kũgwikĩra iyĩte. Heko ingĩ mũno etũiyĩte mũno ũcio. Ndauga mũtumĩre gakabu. Mũtumĩre gakabu.
Tumira mundu ucio tengenezea kikapu. Mufiche. Mufiche. Hata ukisikia mambo mabaya ndugu yangu Joel, ndio sasa umepata nafasi nzuri ya kupiga yeye. Sema kalikuwa kanajifanya hapa kakiimba. Mimi nasema tafadhali. Si ulikuwa unafurahi wakati alikuwa anaimba? Si ulikuwa unafurahi wakati anasifu? Si ulikuwa unafurahi wakati anaabudu? Ficha yeye kwa kikapu kama wewe you are a true disciple. If you are a true disciple. Oh, go and sit there. Paul is saved. Piga Yesu makofi. I say first Paul is saved. Huyo tumemhepesha, he is an escapee. I say he is an escapee. For you to escape, you need someone to help you to escape. Yeah. In every situation, you need someone stand with you. There are 2, 3 types of people I would like you to write down. Because I can see I'm summarizing. Because it's not good to finish or to end up my sermon without writing. You require 3 people for your escaping from your challenges. You need 3 people, types of people whom you need. People who are called blessed with friends who care. Blessed with friends who care. Marafiki ambao wanakujali. Pray God that he may give you friends who will care for you. This one goes to the book of Mark chapter 2 and verse number 1 to number 5. Inaongea kuhusu mama mzee aliyegonjeka akachukuliwa na wanaume wanne wakamteremsha. Alipoteremshwa akatoka kwa Yesu akiwa amepona. Ambia jirani yako, be my friend and caring friend. Number 2, you need mountain climber. A friend who is a mountain climber. Mtu ambaye anajua kuchuchumilia milima, sio watu wa kuteremka tu. Kuna wakati tunahitaji bills na lazima utoe. Ambia jirani yako, it is your time to climb the mountain. Amen. Number 3, you need beloved disciple. Beloved disciple. Watu ambao wanakupenda. Usiamini watu wote wanakupenda, Moses. Kuna majamaa hapa wanakuonaga wanauma mori. Kuna watu wanakuonaga ukicheza keyboard, gitaa hapa wanasikia kukufa. Lakini Mungu anakupatia watu ambao wanakupe. Number 3, number 4, committed disciples. Somebody say amen. These people, they will be with you when you shall be in the basket, when you need their help. Bwana apewe sifa. Sinipate watu wawili wanapenda, watu watatu ambao wanapenda Paul kutoka kwenyu. Hakuna mtu anapenda Paul hapa. Nani anapenda Paul hapa? Hakuna? Hata wewe umpendi? Na giatuika Paul agwe, inyuĩ mukue mande. Chukueni hiyo kikapu kwanza, Paul akiwa ndani. Si unaona Paul vile amenyamaza? Hapana, shikeni mkamba, shikeni kamba. Nataka hiyo kamba ikatike, Kimani yapigwe. Haya. Wakachukua Paul kwa sababu it's a communal thing. Gospel belongs to us all. Tell your neighbor, neighbor, I need you as you need me. I cannot sing alone. I cannot worship alone. I cannot pray. Oh my God, we need one another. Tell your neighbor, neighbor, I need you in this. Wakashikania, endeni pande ile. Nataka sasa mumteremshie hapa. Wakaona dirisha, wakaona dirisha yetu ni iko karibu na ukuta. Na wakajua the only idea we can have is to take Paul outside the window. Na wakasema sasa, Paul, hautakufa. I say today you will never die. I will escape you today through my prayers. I will escape you today through my faith. Sema amen. Wakachukua Paul, wakamleta, wakamleta, wakamweka hapa. Sasa shika kamba na huku. Acha anguke muone. Acha kamba.
Kiagwe nigetha ũgĩe mũtwe rũciũ. Sema Paul in the basket. Tell your neighbor, neighbor, hold your basket. Hey, come on, to do like this. Hold your basket properly so that Paul may not fall. Ambia jirani yako, shika kikapu chako sawa sawa. Hawezi anguka. Nataka uone sasa. Huyu anategemea nani? Paulo anategemea nani? Ambia jirani yako mwone, we ni ũbatairio nĩ niĩ. Niĩ. Hai.
Hoyagĩra mahinda mothe na niĩ ndĩkũhoyagĩra.
Paul, you will never die because there is someone who is praying for you. The other side, there is prayers in the house. The other side, there is intercessors in the house. Wakateremusha kamba pole pole. Wakateremusha kamba pole pole. Sema shikilia sawa sawa. Asianguke kama kikapu. Ambia jirani yako kikapu. Mwambie kikapu. Mwambie kikapu. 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 Shika kikapu. Shika kikapu. Shika kikapu. Hawezi shika kikapu ukiwa umesimama. Hawezi shika kikapu ukiwa umekaa. Hawezi. Hawezi. Unless you want murder. Unless unataka kuua Paul. Ay, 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 ay. I need him. Unless there is someone who wants to kill. We have been called to save each other. Save your sister. Save your brother. Save your bishop. Save your ministry. Save your vision. Wakateremsha pole pole. Wakateremsha tena pole pole. Wakateremsha tena pole pole. Paul amenyamaza. I depend on your prayers. Wakati Petro alikuwa kwa cell akiwa amefungwa, akiwa ndani, maandiko inasema kanisa ikakutana, ikaanza kuomba, ikaanza kuintercede. Continue interceding, continue interceding. Tulisema wakati wa Petro and Petro and Petro and Peter, he cannot be able to pray when he's in the basket. He cannot be able to intercede when he's in the... And the Bible says they drop him the other side. Wakiwa wapi? Sasa hapa ni Paul ajisaidie kutoka kwa kikapu. Uliza jirani yako, are you able to move out of the basket? It needs people of faith to come out of the basket, because you're not going to remain in the basket forever. And the Paul came out of the box and the basket, and she began walking. I say walking. He began walking with Jesus. He began walking with Jesus. He began walking with Jesus. He began spreading his arms and say hallelujah. He said hallelujah. He said praise the Lord. He went to Jerusalem and said praise the Lord. Paul akaokoka. Are you ready to deliver this ministry? Are you going to hide it into your basket? Tell your neighbor, lift up your hands and ask God to give you wisdom to make a basket for this vision. Open your mouth. Ambia Mungu, nipe uwezo na hekima ya kutengeneza kikapu changu mahala ambapo senda wewe, come on. Tengeneza kikapu chako. You make your own basket. You make your own basket for your own sake, for your own sake, for your own sake, for this vision, for this vision, for this vision. Lord, give me wisdom, give me power, that I will be able to make a basket that will carry the testimonies of people, that will carry Epistle that will carry letters, that will carry souls. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Turn to your neighbor and tell your neighbor, bring your hand. I want to pass my gratitude to you because of the much you have done for the growth of this ministry. Get hold of your hands. Get hold of your neighbor's hand. Tell your neighbor, neighbor, I'll be praying for you because I cannot make it without you. You are so important to me. Hold my hand as I walk in this journey of this ministry. Oh, we need each other. We need each other. We need each other. The Bible says, and other members of the fellowship, they made a basket. These people have not been mentioned their names. They are the members of the fellowship. They are not known. Hata haijulikani ni nani alifanya. Kati yao watatu hakujulikani ni nani alishika vizuri kuliko mwingine, lakini walishikania pamoja. Tell your neighbor, neighbor, I need your prayer. I need your contribution. I need your money in this ministry. The ministry cannot thrive and cannot grow without holding our hands together in solidarity. Lift up your hands like this. We shall remain united. We shall remain together. We shall remain in oneness until Christ comes for us. Tell your neighbor, neighbor, I will remain united with you. Remain united with my friend until the end of this journey. Tell your neighbor, thank you. Tell your neighbor, thank you for holding my hand at a time like this. May the Lord bless you. Give God a shout and a clap offering.